Maalum wa Baraza la Madiwani kwa ajili ya kupitia rasimu ya mpango wa bajeti ya mwaka wa fedha 25/26 na mapitio ya mwaka 23/24 na nusu mwaka 24/25. Karibuni sana, hiki ni kikao maalum kwa agenda maalum.
Inawasilisha mapendekezo ya kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 33 815 453 425 kwa mchanganuo ufuatao: fedha kwa ajili ya mishahara bilioni 20 555 276 elfu, sawasawa na asilimia 60.8 ya bajeti nzima ya halmashauri. Matumizi mengineyo shilingi bilioni 4 298 353 elfu, sawa na asilimia 12.7 ya bajeti nzima ya halmashauri. Na miradi ya maendeleo bilioni 8 961 824 425, sawasawa na asilimia 26.5 ya bajeti ya halmashauri nzima. Halmashauri inawasilisha mapendekezo haya kuidhinishiwa ili iweze kutekeleza majukumu yake ya kila siku, ikiwa ni pamoja na kulipa mishahara ya watumishi, kutekeleza shughuli mbalimbali za kiutawala na kiutendaji, pamoja na kutekeleza miradi ya maendeleo. Nawasilisha pamoja na viambatanisho A hadi H, ukurasa wa 13 hadi ukurasa wa 69. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante ndugu wajumbe, kwa kuzingatia mahitaji ya halmashauri inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 33.815 kwa ajili ya mchanganuo kadri alivyousoma. Bajeti hii ndio.
Ndio, kwa hiyo tunatarajia kwamba kiwango ambacho tumekipitisha kwenye bajeti ndicho tulichokipanga na tunatarajia kwamba kitakidhi mahitaji ya wananchi wa halmashauri ya mji wa Makambako kwa mwaka wa fedha 25/26 na bajeti yetu kwa kweli imezingatia kwamba sasa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inakamilisha miaka yake mitano ya uongozi ambayo iliomba mwaka 2020 na 25. Vipaumbele vyetu vya kwanza tumeangalia ukamilishaji wa miradi ya maendeleo. Katika kipindi cha miaka mitano tuliwaahidi wananchi kuhakikisha kwamba tunakwenda kupeleka huduma mbalimbali za jamii. Na katika dhana hiyo, katika kipindi cha miaka mitano tumefanya kazi kubwa sana katika halmashauri yetu kwenye maeneo ya afya, maeneo ya elimu, lakini tuna maeneo ya miundombinu ambako tulikuwa tunaangalia yale mambo ambayo tuliahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Kwa hiyo yale tuliyoyajenga, sasa bajeti hii la kwanza inakwenda kuhakikisha kwamba tunakamilisha yale mambo ambayo tulianza katika kipindi cha miaka mitano. Lakini la pili, katika ukamilishaji huo tuna miradi ya maendeleo ya kimikakati kama halmashauri ambayo itakuja kuongeza uongezaji wa mapato. Tuna miradi ya kimkakati ambayo tulishaamua kuianzisha. Tuna mradi kwa mfano wa car parking ambao tayari tumekwisha kuuanza, lakini tuna miradi ambayo tunataka kujenga tena car parking nyingine, tuna miradi ya car parking za aina mbili. Kwa hiyo tunazingatia vipaumbele ambavyo tulijipangia wenyewe, lakini kuboresha huduma za wananchi kwa mfano kwenye maeneo ya masoko, maeneo ya hospitali. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ya kimkakati ambayo tulijiwekea. Lakini la tatu tumeangalia mahitaji mbalimbali kwa wananchi. Kwa mfano huko kwenye miundombinu kuna kuupanga mji. Katika kuupanga mji tunahitaji kuona tunakuwa na barabara. Sasa katika maeneo ya barabara yako maeneo pengine tumepitia kwenye maeneo ya wananchi. Kwa hiyo tumezingatia pia vipaumbele vya wananchi kwenye yale maeneo ambayo tunadhani haya yalikuwa ni maeneo ya kimkakati na wananchi wanahitaji pengine kupewa fidia zao, nayo tumeyaangalia. Kwa hiyo tunaamini bajeti yetu itakuwa ni bajeti inayokwenda kukidhi na kwenda kumaliza vizuri muhula wa mwaka, muhula wa ilani yetu ya 2025. Unapokamilisha miradi mbalimbali, tunapozungumzia sekta ya afya, inawasaidia wananchi kuboresha afya zao, lakini inawasaidia wananchi kuimarika kiuchumi.
Sababu kwa mfano tulisema tutahakikisha tunakuwa na zahanati kila kijiji, tutahakikisha tunakuwa na vituo vya afya kila kata. Kwa inawapunguzia wananchi gharama, badala ya kutembea umbali mrefu kwenda kupata huduma za afya. Sasa wananchi watakuwa bize kuzalisha, wanapata huduma za afya maeneo husika. Kwa hiyo hii inawaimarisha wananchi kiuchumi. Kwa hiyo kiuchumi wananchi wataimarika, lakini kihuduma pia.
Wito wangu kwa watendaji wa serikali ni vile ambavyo wamekiplani na kuweka kwenye maandishi, na sisi tukapita tukaona tukakaa. Sasa wajibu unabaki ni kwenye kusimamia, japo ninagundua kwamba kuna mahali pia kwenye bajeti yetu kuna gusa sisi wafanyabiashara bilioni kadhaa tuweze kuchangia ili kukamilisha. Na mimi nataka niseme pia tufanye kwa utaratibu wa mzuri bila kugombana, tufanye kwa maelewano, lakini kutekeleza wajibu ni jambo la kwanza kabisa, kwa sababu kila mmoja anapenda mafanikio na maendeleo. Wewe tunaona hapa halmashauri palivyo pazuri, palivyojengeka, ni kwa sababu ya kodi za wananchi. Kwa hiyo wananchi wenyewe tuna furaha kutoa kodi kwa sababu tunaona matokeo. Kwa hiyo hata bajeti hii sasa furaha yetu itakuja kukamilishwa zaidi na matokeo ya bajeti ya mwaka huu 25/26.